E bwana, Maimartha kaiposti pia video ya Wema Sepetu akiwa pale nyumbani katembelewa na wageni tofauti tofauti na wanataka kumfanyia tena kishughuli kingine, lakini Wema Sepetu bwana akadai kuwa apumzike kwa sababu mshono unamuuma, atulie mshono bwana huo sio poa, akiendeleza hizo heka heka hizo inaweza asitoboe. Kwa hivyo akaomba atulie kwa sasa mpaka 40. Unaona bwana, wamuache kabisa ndugu, watulie kabisa, wamuache mpaka 40 itakapofika, basi hizo heka heka zitaendelea, lakini kwa sasa anaomba atulie kabisa mpaka 40 itakapofika, hizo heka heka zitulie kabisa. So Wema Sepetu bwana, eti Wema Sepetu, Maimartha kaiposti bwana hii video ya Wema Sepetu, nadhani tuangalie hapo.
Kwa hiyo sasa ni mpaka 40 ndio mtatumia?
Ah, nitakuja tena na sherehe naiandaa Nairobi, nimwambia mama.
Sasa hivi yani, sasa hivi natulia, sio kwa huu mshono.
Mimi nakujua.
Sasa hivi natulia kwanza.
Ona kazi yako niacheni.
Tena ukamwone na
Alafu Maimartha akaandika tu kwamba mambo kwa ushahidi yametufikia na tuna posti. Maoni ya watu hapa kwa Maimartha ni mengi kweli kweli. Huyu hapa anasema Mungu, huyu ndiye kajifungua corporation au hii ni movie na inaendelea? Huyu akaja akasema mtakufa wewe. Anasema mtakufa, tafuta pesa, acha upumbavu. Anasema ujifungulie kule Mbagala kwa Zakhem ulinganishe na watu waliojifungulia hospitali za maana. Halafu mtu unakula magimbi mimba nzima, utaacha kuwa kama akatukana. Anasema tafuta hela, acha upuzi wewe. Do, hawa ni timu Wema Sepetu. Mchana kweli kweli, huyo unamwambia tu umejifungulia Mbagala Zakhem halafu nataka ufanane na Wema Sepetu. Kwamba ambaye akajifungulia sehemu za maana. Haya, huyu hapa anasemaje huyo? Huyu hapa anasema mwacheni kwanza apumue jamani. Mtoto wetu hatutaki. Anasema kwamba mtoto mwacheni kwanza apumue jamani. Mtoto wetu hatutaki, mtoto wetu. Anasema kuwa ila mie bwana sijui nipoje, napenda sana kuvamia mambo. Yakasa kwamba kipenzi chetu Wema Sepetu, Mwenyezi Mungu akujalie kwa afya njema, hongera. Yakasa kwamba sasa hivi Maimartha anatakiwa ulindwe kwa ulinzi wa juu sana. Huyu akaja akasema kuwa dada Mai, ujue sasa hivi tunakutegemea sana wewe kwa kila umbea. Anasema tunaomba hivyo hivyo usituangushe. Huyu akasema kwamba kumbe kajifungua kwa operation, kwa hiyo alishindwa kusukuma, sio? Huyu anasema tafuta hela my dear, kwa sababu kwamba ameshindwa kawe, kwamba ameshindwa, anasema kama unaweza wewe kafanye, kwa sababu kwamba wewe naye kama unaishi na Wahadzabe vile. Kwa hiyo mtu akizaa kwa operation ndo kashindwa kusukuma. Huyu akaja akasema kwamba maisha ni uchaguzi tu my dear, si kila mtu afanane. Mfano mzuri ni mimi, sikuwa na complication yoyote kimwili, isipokuwa akili yangu haikuwa tayari kumtoa mtoto kwa kupush, so operation ndo ikawa option yangu. Anasema sisi Waislamu kila linalomfika mja limeshaandikwa my dear. Anasema anasemaje, nilikuwa nafanya mazoezi tangu nikiwa na mimba ya miezi 5 mpaka 9 na nilikuwa ready kabisa kwa kupush, lakini siku ya tukio vikanishinda kabisa. Kwa hiyo nilizaa mtoto kwa operation kisa watu watasema sawa kwamba kwa hiyo nisizae mtoto kwa operation kisha kisa watu watasema eti sijapush. Anasema hiyo ni akili zao sasa. Yakasema kwamba siku hizi ni kuamua tu, sio kushindwa. Kwa sababu kwamba usikute kaongezewa njia kashonwa, ndio maana anasema operation. Kwa operation sio lazima kupasuliwa tumbo. Kwa sababu kwamba mwanamke ashindwe kusukuma, ila sababu zipo nyingi tu mwanamke kujifungua kwa operation, kama vile mtoto anaweza kuwa amekaa vibaya au njia haijafunguka ipasavyo na kuendelea. Uzuri siku hizi Google ipo pia. Kwa sababu kwamba uzae kwa operation alafu uanze kukimbizana wodini, anasema kwamba na kina Whozu anasema kwamba hapana bwana, yani azae kwa operation hadi aanze kujibandika na wig na makeup, afanye na vigoma, akae kwenye kiti vizuri kabisa. Hebu tupisheni bwana, wasituone sisi Wajinga. Anasema hata kama angezalia mbinguni, anasema heshima ya kisu si mchezo. So hapa anakataa, anadai kuwa Wema Sepetu bwana hajazaa kwa operation. Wewe anasema kwamba Mai, kamera zako ziseti vizuri, tunakutegemea. Mai, nimesikia sauti yako au sio wewe? Kwa sababu kwamba kama una mshono usikae hivyo itakusumbua. Kwa sababu kwamba nadhani mshono wake sio issue sana, maana si unajua hata mimba yake haikumvimbisha. Anasema huyu ana bahati kwa kweli, mimba hadi uzazi ni fresh tu. Kwa sababu kwamba yani uzazi wa shunu bwana unatuchanganya sana kuliko hata taraka tatu za mkupuo alizoomba Shamsa Ford. Huyu akasema kwamba kuna dawa za maumivu ukimeza unakaa sawa kwa muda, na hizo dawa lazima kutumia ili usipate maumivu makali, la sivyo ni mtihani. Hata kunyanyuka plus mazoezi lazima kila siku, kutembea, lakini kutembea na dawa ya kutuliza maumivu. Kwa sababu kwamba mpaka unachapia Maimatha. Kwa sababu kwamba wengine udongo wetu wa vikoba. Mimi wiki ya kwanza nilikuwa bado kitandani na ugulia maumivu ya sajali. Mshono ulikuwa unauma balaa hadi kukaa nashindwa, kutembea nashindwa. Mashallah habibti. Anapiga hadi story Wema Sepetu wangu amekaa kabisa safi. Anasema kwamba kapaka zake na makeup na lace wig yake kavaa, mashallah safi kabisa. Yakaja akasema kwamba mshono wa Wema hadi nne amekunja. Anasema anatembea chapchap kama anapima viwanja. Watu wametofautiana kwa kweli. Kuna wengine walikuwa wanalala tu hawaamki zaidi ya kwenda chooni. Kwa sababu kwamba yo, alafu kuna sie unatembea kama roboti halina betri. Anasema anacheka, anasema kucheka tu au kukohoa unaogopa, maana mshono utauma balaa. Aise, yeye udongo wake wa kipekee mpaka anacheka jino meno 32 yote nje. Mashallah. Kwa sababu kwamba siku inayosemekana kajifungua usiku, asubuhi yake anaruka kumpokea Whozu. Kwa sababu kwamba mshono wake wa fundi cherehani, maana wengine mishono yetu hata kujamba unaogopa maumivu makali. Kwa sababu kwamba Heta Witch anasema hawapendi kabisa anasema yani ujifungue kwa surgery metri, kwamba Heta Witch watu hawapendi jamani kukosolewa, yani ujifungue kwa surgery immediately alafu unacheza kabisa na mshono. Hata ukijifungua kawaida ukaongezewa njia huwezi kucheza na kujikunja, maumivu ni makali sana huko chini, hayana mchezo. Anasema at least mpaka hata siku 7 hivi zile nyuzi either wazitoe au ziyeyuke zenyewe kidogo kidogo. Anasema unaweza sasa hapo kutembea polepole na hata kukaa unakaa kiupande upande. Mwenzetu kajifungua tofauti sana ise. Mashallah, mashallah, mashallah. Kwa sababu kwamba sasa hivi furaha imetulia sasa. Ameanza kujiwazia mshono. Anasema huo mziki wa mshono huo tulioupitia tunaujua tu. Mungu atusaidie apone haraka. Mungu akusaidie Wema Sepetu upone haraka. Yakasa kwamba Juma Lokole acha kwamba acha kumchukua Wema Sepetu. Ushamchukua Wema Sepetu eti Wema wa Lokole. Huyu akaja akasema kwamba hivi nyie mnajua kujifungua kwa kisu kweli? Haya.